Michezo ya watoto ni michezo mbalimbali inayochezwa na watoto. Mara nyingi michezo hii huigiza maisha halisi ya jamii. Watoto hucheza kutokana na tamaduni zao. Kucheza kwa mtoto ni njia mojawapo inayomsaidia kukua kiakili, fikra, lakini pia anajifunza kushirikisha wenzake. Ukizungumzia kwenye michezo, mtoto pia anajifunza kuongea na pia namna hisia zake zinajijenga na kujiendeleza. Mtoto ambaye hana mtu wa kucheza naye mara nyingi huwa hajui kuchangia michezo na watoto wenzake. Anakuwa rahisi kugombania michezo ili awe nayo peke yake tu. Pia wakati mwingine ni tabia za uchoyo. Hapa tutatazama na kuwasikiliza wazazi au walezi wao wakizungumzia muda ambao huzingatia au humpa mtoto wake acheze. Usisahau kutuambia kwenye maelezo hapo chini kitu gani ambacho wewe huzingatia, lakini pia muda gani ambao humpa mtoto wako ashiriki na michezo gani kamwe huwezi kumpa mtoto wako ashiriki.
Mimi naitwa Sabinus Kidunyu, ni mzazi na mlezi pia. Kwangu sioni shida kwa mtoto wangu kujihusisha na michezo kwa sababu kwanza inamjenga yeye kimwili, lakini pia inamjenga kiakili na inamjenga pia kiroho. Unajua, kwa sababu unapokuwa kwenye michezo tunaona watu wanaomba, wanafanyaje, kwa hiyo inamjenga kiroho. Lakini kingine inamjenga kiakili na inamfanya pia afunguke zaidi, kwa sababu kwenye michezo atakutana na watoto wenzie, atakutana na vijana wenzie, atakutana na wenzie ambao kwa namna moja au nyingine watajifunza na kufanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo kama mzazi sioni kama ni sawa kumzuia mtoto wangu kujishughulisha na michezo.
Mimi naitwa Anifa, ni mzazi wa mtoto mmoja na naweza kuongelea kuhusu swala la michezo. Michezo kwa mwanangu siwezi kumkataza kujishughulisha katika michezo kwa sababu michezo ina faida nyingi, kimwili pia kiakili. Na michezo ukiangalia pia michezo kwa sasa hivi ina faida sana. Sio tu kimwili, hata afya, inaimarisha afya ya mtoto, anakuwa na afya njema. Na siwezi kumkataza mtoto wangu kucheza mchezo wowote ule ili mradi sio mbaya.
Mimi kwa majina naitwa Elias Adriano Mbega, ni mzazi wa watoto watatu, natokea mkoa wa Iringa. Mimi kwangu mimi sioni mtoto wangu kushiriki michezo kwamba ni tatizo. Ni vizuri zaidi mtoto wangu kushiriki michezo kwa sababu kwanza michezo inamfanya kuwa na utimamu wa mwili, na hasa napenda mwanangu awe anashiriki michezo kama mpira, lakini pia na utimamu wa mwili. Utimamu wa mwili kwa sababu kesho na kesho kutwa itamfanya yeye awe strong, hata akiambiwa kimbia anakimbia, kuliko kukaa tu bila kufanya michezo. Unaweza kujikuta na akaambiwa kimbia kutoka hapa mpaka pale, anaanza kuwa hawezi kuweza kukimbia. Kwa hiyo mimi mtoto napenda awe afanye michezo, mchezo wa mpira, lakini pia utimamu wa mwili unamjenga, lakini pia unamfanya kuwa strong.
Na ukiniambia michezo ya aina gani atacheza, kwangu naona michezo yote, kwa sababu kila mchezo una faida yake. Unaweza usimpe faida kimwili ukampa faida kiakili kufikiria. Fikiria hata mchezo kama kombolela, yani ile akili tu ya kwamba nijifiche hapa nisionekane, ile akili kwamba sasa hivi ndo niende nikabutue, anawaza, anakimbia, anafanyaje. Lakini mchezo kama mpira wa miguu na michezo mingine yote, kwangu mimi sioni shida kwa mtoto wangu kushiriki kabisa, kwa sababu itamjenga kimwili, itamjenga kiakili, lakini pia itamjenga hata kiroho zaidi, kwa sababu ni michezo. Kwa hiyo hata kwa wazazi wengine pia natoa rai na nawashauri wasiache wasiwanyime nafasi ya michezo kwa watoto zao, kwa sababu kuna wazazi tunaona kuna picha imetambaa sana, mfano sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ya mama mzazi wa Achraf Hakimi akimbusu kwenye mashindano ya kombe la dunia. Laiti kama angemkatalia mwanae asishiriki kwenye michezo, ile picha isingetokea. Achraf Hakimi asingepiga penalti ya mwisho iliyowafanya Morocco waende robo finali kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo kama mzazi unaitazama video hii, usimnyime mtoto wako nafasi ya kwenda kucheza mchezo wowote, na usimzuie mchezo kwamba eti labda huu mchezo ni kwa ajili ya wanawake au mchezo ni kwa ajili ya wanaume au mchezo kwa ajili sijui ya watu gani. Mruhusu acheze michezo ya aina yote as long as itamjenga kiafya, kimwili, kiakili na kiroho.
Kama ambavyo umeweza kuwasikia, hao ni wazazi, na sasa ni wajibu kwa maeneo matatu katika kusaidia ukuaji wa mtoto. Kwanza, wazazi kuhakikisha kwamba wanawapeleka watoto kwenye maeneo ambayo zipo michezo mbalimbali ya watoto. Ukizungumzia kwa upande wa serikali, ni wajibu wao kuhakikisha kwamba kunakuwa na sera nzuri zitakazorahisisha uchezaji kwa watoto haswa mashuleni. Kwa wafanyabiashara wao ni wajibu kwao kuanzisha maeneo mbalimbali ambayo yatakuwa ni maeneo yatakayotumika kwa ajili ya michezo ya watoto na mwisho wa siku kuwaongezea pato kiuchumi. Kwa vyombo vya habari wao ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na taarifa mbalimbali zinazohusu watoto ili kuhakikisha kwamba wazazi wanapata taarifa hizo. Kuweza kujenga jamii iliyo salama na kutoa lishe duni na udumavu kwa watoto mkoani Iringa inawezekana kwa jamii kuwashirikisha watoto wao katika michezo.